Nadharia juu ya ulimwengu wenye pande nyingi au nadharia juu ya multipolar ulimwenguni. Sehemu ya pili. Marekani, Uingereza na Ufaransa. Hivyo ndivyo walivyofanya katika mabara yote hadi kufikia kusini Amerika na Asia. Na huu ndio mtindo wa Marekani, Uingereza na Ufaransa. Waliweka na kusuka mizizi ya kiutawala, wakaita serikali za kikanda. Swali: je, itawezekana kuharibu na kubomoa kabisa mifumo hii? Na nukuu, alisema, upo uwezekano kwamba Urusi itatiwa na moyo katika kukamilisha jambo hili, katika kutekeleza mpango wa kurejesha utawala wa Urusi wa kikanda juu ya Ulaya ya Mashariki. Utafiti huo pia utashughulikia uwezekano kwamba Moscow itatumia uwezo wake muhimu unaotokana na kufanya upya uhusiano kati ya Urusi na ukanda wa Euro-Russia. Mwisho kunukuu. Hapa inabidi tuangalie neno Euro-Russia. Neno hili linaunganisha maneno mawili: moja, Europa; mbili, Asia. Ni jina linalotumika kutaja kwa pamoja nchi zote za Asia na Ulaya. Hivyo unaposikia Urusi inataka kurudisha jiografia moja ya siasa, kwa maana siasa za Euro-Russia, ni kuondoa chuki au kile kilichotengenezwa na Uingereza na Marekani, chuki dhidi ya Urusi. Kitu cha kwanza ambacho kimeleta mzozo kwa muda mrefu sasa ni mpaka kati ya Ulaya na Asia. Wapo watu wanaamini Asia na Ulaya ni kitu kimoja, eneo moja, bara moja, na wapo watu hawaamini kwamba Ulaya na Asia ni bara moja. Hivyo ipo zana inayosema kwamba hata kama Ulaya na Asia itakuwa sio bara moja, basi ni lazima kuwe na jiografia moja ya siasa. Kwa sababu ya kukosekana mpaka unaotenganisha Ulaya na Asia. Hali halisi bara la Ulaya na Asia lipo sehemu moja kama nchi kavu, na hakuna bahari inayotenganisha sehemu hizo mbili. Kwa hiyo wapo wanaoona Ulaya na Asia hazipaswi kuitwa mabara tofauti kwa sababu za kijiografia, bali kwa sababu za kihistoria na za kiutamaduni tu. Desturi na tabia hii ya kugawa mabara ilitokana na Wagiriki wa kale waliokuwa watu wa kwanza kugawa dunia katika sehemu tatu tofauti: moja, Ulaya; mbili, Asia; tatu, Afrika. Hivyo baadhi ya wataalamu wa jiografia wanaona ya kwamba ardhi ya nchi kavu inajumlisha Ulaya na Asia, kwamba ina tabia moja na kulifanya kuwa bara moja. Na hivyo wataalamu wa jiografia ya siasa hutumia jina la Euro-Russia kwa maana jiografia moja ya siasa kati ya Ulaya na Asia. Tangu zamani suala la mpaka kati ya Ulaya na Asia lilikuwa utata wa mizozo mingi. Watu wengi hukubaliana ya kwamba mstari ya mipaka hufuata milango bahari. Moja, mstari wa kwanza wa bahari ni Dardanelles, ni mlango wa bahari, upo Uturuki. Tokea zama za Ugiriki ya kale na Roma ya kale ulijulikana kwa jina la Hellespont. Mlango huu wa Dardanelles uko kati ya rasi ya Gallipoli upande wa Ulaya na Asia bara. Mlango unaunganisha bahari ya Mediterania na bahari ya Marmara. Wakati wa vita kuu ya kwanza dunia, Uingereza na Ufaransa walijaribu kushambulia Uturuki katika maeneo hayo. Kwa nini walishambulia? Tutajua siku nyingine. Mbili, Bosporus ni mlango wa bahari upo Uturuki, pia unaunganisha bahari Nyeusi na bahari ya Marmara. Tatu, bahari Nyeusi. Bahari Nyeusi ni bahari ipo pembeni mwa bahari ya Mediterania inayozungukwa na nchi kavu pande zote. Ipo kati ya Ulaya Mashariki na Asia Magharibi. Imeunganishwa na bahari ya Mediterania kwa njia ya bahari ya Marmara pamoja na milango ya bahari ya Bosporus na Dardanelles. Nchi zinazopakana na bahari Nyeusi ni Uturuki, Bulgaria, Romania, Ukraine, Urusi na Georgia. Hapo kuna rasi ya Crimea, ni sehemu ya kujitawala ya Ukraine. Miji iliyokuwa karibu na mwambao wa bahari Nyeusi ni Istanbul, Burgas, Varna, Constanta, Yalta, Odessa, Sevastopol, Kerch, Novorossiysk, Sochi, Sukhumi, Poti, Batum, Trabzon, Samsun na Zonguldak. Nne, bahari ya Kaspi, pia huitwa bahari ya Kazwin. Hilo ni ziwa kubwa kabisa duniani. Liko kati ya Azerbaijan, Urusi na Kazakhstan, Turkmenistan na Uajemi, yaani baina ya Iran na Afghanistan. Huitwa bahari kwa sababu ya maji yake ni ya chumvi, ingawa si kali sana kama bahari yenyewe. Lakini kati ya bahari Nyeusi na bahari ya Kaspi katika eneo la Caucasus mawazo hutofautiana, na hapo ndipo kuna mzozo, sehemu gani ni za Asia na sehemu gani ni za Ulaya.
Mwenendo huu wa Euro-Russia kuwa na siasa moja za kijeshi na za kiuchumi kati ya nchi za Ulaya Mashariki na Asia, nchi za Ulaya Magharibi na Marekani hawataki kusikia kabisa. Njia na mwelekeo huu wa kuunda na kukuza siasa moja ya Euro-Russia na kusema hakuna tofauti yoyote ya kikanda kati ya Ulaya Mashariki na Asia Magharibi, nchi za Ulaya Magharibi zinaona kama ni mwenezaji wa propaganda za Urusi. Hivyo Urusi kupitia operesheni yake nchini Ukraine imekuwa kama njia na sababu ya kufukuza vikosi vya Atlantic au muungano wa NATO kutoka Ulaya Mashariki. Njia hii na mienendo ya uwiano wa nguvu kati ya nchi zinazopungua nguvu ya ushawishi duniani na nchi zinazoinuka kiushawishi inawezekana kufungua hali ya hatari sana ambayo inaweza kusababisha vita vya baadaye kila upande. Na nukuu, wananadharia wa utawala wa kikanda wanasema kwamba utaratibu wa kimataifa unaweza kulindwa kwa kutegemea nguvu ya utawala wa kikanda kwa wanaotawala, na ili hili lifanikiwe, watawala wa kikanda lazima wafafanue maslahi yao kwa muda mrefu kwa njia zinazoendana na maslahi ya mamlaka mengine. Mapambano ya utawala au udhibiti wa jiografia ya kiuchumi na kisiasa inachukuliwa kuwa kichocheo kikuu cha sera za mataifa makubwa katika kudhibiti utawala wa kikanda ambao unategemea udhibiti wa eneo la kijiografia. Vita vya kwanza na vya pili vya dunia vilitokea katika nusu ya kwanza ya karne ya 20 vilivyosababishwa na nchi tatu. Nchi hizo zilijaribu kujipatia mamlaka ya kikanda lakini zilishindwa. Moja, miliki ya Ujerumani; mbili, miliki ya Japan; tatu, hali ya hewa ya vita baridi ilitawala nusu ya pili ya karne ya 20, wakati Marekani na Umoja wa Kisovieti ziliingia katika ushindani mkali wa usalama karibu kwa mapigano ya moja kwa moja. Marekani ilifanikiwa kwa mara ya kwanza kutawala na kumiliki utawala wa kikanda na kuzimiliki nchi za Magharibi, kisha ikaanza kufanya kila liwezalo kuzuia mataifa mengine makubwa kuidhibiti Ulaya na Asia hadi kufikia mwishoni mwa vita baridi na kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1991. Tofauti ya Marekani na Umoja wa Kisovieti zipo mbili. Umoja wa Kisovieti ulikuwa ni muungano wa kijeshi unaojilinda na nchi zenye tamaa ya kukoloni mataifa mengine. Mbili, Marekani ilikuwa ni nchi yenye tamaa ya kukuza nguvu zake na kueneza nguvu zake za kijeshi duniani kote ili kuitawala dunia na kuyafanya mataifa yote yawe chini ya Amerika, ili Marekani aweze kufikia ufalme kamili wa kidunia. Hivyo Amerika ilimbidi kufikia hali mbili muhimu. Moja ilikuwa ni kuimarisha udhibiti juu ya Ulaya Magharibi na Asia ambazo ni vituo vya nguvu ya kiuchumi ulimwenguni. Mbili ni kuidondosha na kuondoa kabisa nguvu za kimkakati za Urusi au Sovieti na kusambaratisha uwanja mzima wa kijiografia wa Kisovieti. Uchina na India zimeonyesha uwezo kamili wa kuchukua hatua kwa uhuru na kukabiliana na tabia ya Marekani ya kudhibiti maeneo, na hii ni baada ya Urusi kuweza kushinda hatua kadhaa katika operesheni yake. Russia imethibitisha kuwa ina uwezo wa kusimama mbele ya Marekani na kufanya majaribio ya kuchukua nafasi yake barani Asia na eneo la Caucasus. Marekani wanafahamu kabisa kilichokuwepo katika vita vya Ukraine ni Urusi kukusudia kurudisha mamlaka yao kuu ya kikanda tokea kuanguka kipindi cha machafuko mwaka 1990 hadi 2000. Kilichobakia hivi sasa kufufua uhusiano kati ya Urusi na Orthodox na ukanda wa Euro-Russia ili kupanua nguvu kwa kiwango cha juu kati yake na NATO. Urusi baada ya kufanikiwa kuunda mifumo ya kisiasa ya kijeshi na baada ya kupata mafungamano kati ya Russia na Asia au Ulaya Mashariki na Asia kwa msingi wa dhana ya ujirani na ukaribu na ushirikiano wa kimkakati na mataifa ya Asia kupitia China, Korea Kaskazini, India, Iran na mataifa mengine. Jambo hili litajaribu kusukuma vikosi vya kijeshi vya Atlantic au NATO kutoka Ulaya Mashariki. Hivyo Ulaya inaona jambo la Euro-Russia ni njia ya kutishia usalama wa Ulaya Magharibi kikanda. Marekani walikuja na kanuni ya sera ya mambo ya nje iliyoanzishwa na Rais James Monroe kwamba uingiliaji wowote wa mataifa ya nje katika siasa za Amerika ni kitendo kinachoweza kuleta uhasama dhidi ya Marekani. Kwa njia hii, Marekani iliyasukuma mataifa makubwa ya Ulaya kutoka na kuondoka Mashariki ya Kati ili kujilinda na mivutano na migogoro ya kikanda na Marekani. Wakati utawala wa kikoloni na nguvu za magharibi katika karne ya 19, wakati huo ndio kulipatikana mchakato ambao ulifikia kilele cha kuanzishwa kwa Monroe Doctrine Mwaka 1823. Baada ya muda kupita, Marekani alikuwa anakabiliwa na tishio dhidi ya uwepo wa kijeshi wa Kisovieti nchini Cuba mwaka 1962. Lakini kwa hivi sasa Urusi imeonekana kupuuza sera ya Marekani ya kuingiliwa ndani ya Mashariki ya Kati. Badala yake Russia imejiingiza na kutia miguu Mashariki ya Kati huko Syria na Saudi Arabia. Moja ya sera za Marekani ni kudhoofisha kijeshi mataifa yote yaliyokuwa karibu na Marekani ambayo yanashia mipaka na Amerika kama vile Cuba, Mexico, na isijitokeze nchi yoyote kuingilia maslahi ya Marekani barani Afrika na Mashariki ya Kati. Marekani aliendelea na sera hiyo huku majirani zake wa Ulaya wakiwa dhaifu kijeshi kama vile Washington inavyopenda. Je, watunga sera wa Marekani wanaweza kukubali ikiwa Kremlin inayoongozwa na Vladimir Putin itafanya maendeleo makubwa katika kurejesha udhibiti wa Ulaya Mashariki? Ni vigumu kwa Marekani kukubali kuwepo upinzani wa kumiliki utawala wa kikanda. Marekani walionyesha hili wazi wakati wa karne 20 katika migogoro ya nguvu na Ujerumani, Japan na Umoja wa Kisovieti. Anachokitaka Marekani ni ukweli kwamba azimio la Marekani ni kubaki Amerika kuwa ngome moja yenye nguvu ya kiutawala duniani kote, hata kikanda. Kwa hiyo Marekani atajaribu na atafanya kila njia ili kuizuia Urusi kurejesha nguvu na nafasi yake inayostahili katika siasa za kimataifa. Hivyo Marekani anaona ni vyema kuzuia ushindi wa Urusi katika mgogoro wa Ukraine kwa namna fulani. Marekani anajaribu kutaka kuishinda Urusi katika uwanja wa vita, sawa na jaribio la kuangusha muungano wa Kisovieti wakati wa vita baridi. Hivyo njia anayotumia Marekani ili kuikomoa Urusi vitani ni pamoja na kuiwekea Urusi vikwazo ili kutengwa kidiplomasia na kiuchumi na kifedha. Katika muktadha huu, nchi za Umoja wa Ulaya zinajikuta ziko chini ya shinikizo kubwa la Marekani linalolenga kuzuia mwelekeo wowote wa Ulaya wa kujenga sera huru kuelekea Urusi kama mshirika wa kikanda wa lazima, angalau katika uwanja wa usambazaji wa nishati. Hivyo Marekani anafanya kila njia ili kudhoofisha matokeo ya mazungumzo kati ya pande zinazozozana kati ya Urusi na Ukraine, pamoja na kuongeza muda zaidi na kuvirefusha vita vya Ukraine ili kujaribu kuvimaliza vikosi vya Urusi. Kwa muda mrefu sasa Urusi ilikuwa ikimtamani Marekani na Marekani pia ilikuwa ikimtamani Urusi, kwa maana wote wawili walikuwa wakitamaniana kwa muda mrefu. Matokeo yake leo wamekutana nchini Ukraine, japo sio mapigano ya moja kwa moja. Hii inasababishwa na mambo mawili. Moja, nani na nchi gani kati ya Urusi na Marekani ina hofu ya kukabiliana kijeshi? Russia inaonekana tayari walishajipanga kukutana na kukabiliana kijeshi na Marekani nchini Ukraine, huku Marekani anaonekana hayupo tayari kukabiliana kijeshi na Russia ili kujitenga na kuepusha uharibifu. Mbili, kuepusha aibu ya kijeshi kati ya pande mbili, kwamba jeshi gani bora kati ya Marekani na Russia. Na hii ni kwa sababu makabiliano kati ya nchi mbili hizo upo uwezekano wa kufichua mambo mengi zaidi, wakati mamlaka ya juu inayotawala pindi itakapokabiliwa na ushindani kutoka kwa mtu au nchi inayonyanyuka. Hali hii inajenga hali ya hatari sana kwa mtawala, kwa maana Marekani ni mtawala, Urusi ndio taifa linalotoa upinzani kwa Marekani. Hivyo mara nyingi kwenye upinzani husababisha vita vya pande zote mbili kuwa vita vikubwa, kwa sababu nguvu ya nchi inayotawala ambayo Amerika inajua kwamba siku zote zitakuwa za kuhesabika, ambayo Amerika inajua kwamba siku zake zitakuwa za kuhesabika kwenye kilele cha mamlaka iliyoshindwa kutawala. Hivyo ni lazima Marekani azuie vikali mpango huu wa ushindani kutoka Urusi kwa kuanzisha vita dhidi ya mshindani wake ili kukomesha na kumzuia kuongeza jitihada za ushindani. Hii ina maana bila shaka kwamba nchi ambayo inashuka katika uwiano halisi wa mamlaka lazima ichukue hatua zozote. Hivyo hali hii huenda ikaleta vita kati ya NATO na Urusi ili kuja kuzuia nguvu inayoinuka. Hivyo jambo la makabiliano kati ya NATO na Urusi sio jambo la kuepukika. Tokea vita ya pili ya dunia, kabla na baada, Marekani na USSR wakati huo walikuwa mihimili mikubwa ya kisiasa duniani kote, hadi kuvunjika na kuanguka kwa USSR, dunia ikabaki na muhimili mmoja tu ambao ni Marekani. Baada ya hapo kulikuwa na matukio kadhaa ya kivita na migogoro iliyopelekea kuonesha kudondoka na kudhoofika nguvu ya Marekani. Wakati huu Marekani walijikuta wanabaki na nguvu ya vitisho kwa mataifa mengine, jambo lililopelekea baadhi ya mataifa kutafuta njia mbadala Ili kuepuka vitisho vya Marekani. Mfano, Saudi Arabia aliyekuwa na mkataba wa ulinzi na Marekani, Misri wameingia mkataba na Urusi wa kujenga kituo kikubwa cha nyuklia. Kwamba ulimwengu wa unipolar unashuhudia kurudi nyuma kwa Amerika. Hii ni baada ya Marekani kujiondoa kutoka Iraq na Afghanistan, jambo lililoonyesha kushindwa kwa Marekani. Hii ikawa fursa kwa jeshi la Urusi kuingia Ukraine, Mashariki ya Kati, Iraq, Afghanistan, Syria, Afrika Kati na Afrika Magharibi. Ndio rasmi pakapatikana uwanja wa ushindani kati ya nguvu kubwa mbili, Marekani na Russia. Hii inaweza ikawa hatua ya mwisho kukomesha unipolarity, na inawezekana huu ukawa wakati wa mageuzi ulimwenguni, kwa sababu kuzuka kwa vita kati ya Russia na Magharibi au Marekani inamaanisha mmoja atashuka kinguvu na mwingine atapanda. Itaendelea sehemu ya tatu. Imeandaliwa na Zamarad bin Adu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.